E bana, hivi ulishai kukaa na mwana ambaye kila siku alikuwa akikutakia mafanikio yako? Au ulishai kukaa na kaka ambaye kila siku yeye alikuwa anaombea wewe ufike sehemu fulani? Na kama umeshafika hiyo sehemu na umekaa na kakako, just imagine the vibe ambavyo inakuwa. Bana, leo mimi niko na Cox Dawayao. Sasa huyu nikisema commentator ni mtangazaji. Yaani wewe ni nani? Wewe ni yaani ni nini?
Yaani mimi best boss comment Afrika nzima yani. Sio Afrika nzima, mimi nahisi dunia nzima. Kuna mtu ambaye anaweza comment kama mimi duniani hapa, aje tuweke ligi wiki moja tu, akiniweza mimi naacha comment.
Sawa. E bana, niko na Cox Dawayao, mmoja kati ya mtu ambaye kila post ya mtu yoyote maarufu duniani, Tanzania na nje ya Tanzania, utakuta Cox ka comment. Hivi Cox, unanunuaga bando la bei gani kwa mwezi?
Mimi hapa mwanzo nilikuwa na bando, ila baadaye kuna kampuni ilinifuata ikaniambia tunaomba tutakuunga bando la mwezi kila mwezi Airtel, wakanunga bando.
Juzi nimeona Rayvanny ni mmoja kati ya mtu ambaye amejitoa kwenye tuzo za TMA. Baada ya Rayvanny kuweka Insta story kuhusiana na wahusika wa tuzo za TMA kumuondoa, niliona watu wengi sana wame comment pale. Cox, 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 walitamani uzungumze kitu kuhusiana na issue ya Rayvanny kujitoa kwenye tuzo za TMA. What's your comment on that?
Unajua sasa hivi naomba tu leo naongea kitu ambacho kipo on. Na leo naongea kitu ambacho kipo on. Post yote kubwa Tanzania, mimi sipo comment, hiyo sio post. Msanii wote kupost kitu mimi nisipo comment, hiyo sio post. Kama kuna msanii ulini block mimi hapa kwa Cox Dawayao, post yako haina comment yangu, post yako haina mantiki yoyote. Wewe nakwambia leo hii watu wengi wanapenda post yote ikipostiwa waone comment ya nani?
Ya Cox Dawa.
Cox Dawayao. Ndio maana mimi kama jana nilikuwa busy na mambo yangu ya Airtel ya, nikaona yani mention nyingi, Cox Dawa uko wapi? Cox uko wapi? Nawaambia hivi leo hii naongea nyesi media mko hapa. Post yote ya msanii kama hamna comment yangu Cox Dawayao, wewe sio msanii mkubwa. Au kama kuna post yote ambayo Cox Dawayao sio comment, wewe sio msanii mkubwa.
Issue ya Rayvanny imekaaje sasa? Wewe unaona ni sahihi?
Rayvanny yuko sahihi.
Uko sahihi?
Yuko sahihi.
Kwa nini?
Unajua kwenye hizi tuzo za hizi hapa, Rayvanny ni mtu ambaye kafanya mambo makubwa, msanii bora au msanii mkubwa lazima ufanye vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Naanza. Cha kwanza, toa nyimbo kali. Kali. Cha pili, fanya video kali. Cha tatu, fanya promotion kali. Cha mwisho ni kile ambacho msanii wewe, haya umfanye vyote, unafanyaje? Rayvanny ni mtu ambaye akifanya vitu vyake tunaona kimataifa yuko on. Yaani Rayvanny ni mtu ambaye kimataifa anajiweza. Leo hii huwezi kumweka Rayvanny pembeni, msanii bora umweke Jay Melody. Jay Melody ukienda hata hapo Burundi hawamjui. Jay Melody mpeke hapo Kongo hawamjui. Msanii bora unamweka Jay Melody, umtoe Rayvanny. Rayvanny msanii bora.
Cox, kitu ambacho inasemekana kimemuumiza sana Rayvanny ni nyimbo bora ya mwaka, nyimbo yake kutokuwepo. Na remind that mwaka jana kuna nyimbo kali sana ambazo zimetoka. Ukisema utafute nyimbo tatu ya Rayvanny huwezi kuipata. Mwaka jana kulikuwa na wakina Marioo wametoa hits nyingi sana. Kuna kina Diamond wametoa hits nyingi sana. Kina Harmonize wametoa hits nyingi sana. And that's why wameweka kwenye category hiyo. Inasemekana ni moja kati ya kitu ambacho kimemkata sana Rayvanny, yeye kutokuwepo kwenye ile A-list na kuomba kutolewa kwenye zile tuzo.
Sorry. Kwenye hizo nyimbo bora Diamond yupo.
Diamond yupo, Harmonize yupo.
Nyimbo gani? Kwa Masafa.
Kuna Savasi imetoka mwaka huu.
Mwaka huu, mwaka jana. Kama mwaka huu Diamond yupo, tumtoe. Kama mwaka jana unasema nani? Kwa nani?
Wakina Rayvanny, kina Harmonize, kina Marioo.
Yaani kama nyimbo za mwaka jana basi Marioo achukue.
Marioo achukue.
Marioo achukue.
Sasa si umeona sasa.
Marioo achukue. Yaani kama kwa nyimbo za mwaka jana Marioo apewe, Marioo
Au Chino pia kuwepo pale ilikuwa.
Chino mwanangu sana, ila kwa mwaka jana Marioo achukue.
Okay.
Ila kama mwaka huu ile kwa Masava hii imeshaenda. Ama kushindana naye. Ila kama mwaka jana Mario achukue.
Mwaka jana.
Mario ana song nyingi sana. Hapo zote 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 zimeenda. Mario achukue. Sio Rayvanny, sio Rayvanny.
Amebless.
Mario achukue.
Sasa si ulikuwa unamtetea sasa hivi Cox.
Ah, Rayvanny kwa mwaka huu yani msanii bora. Usema msanii bora
Sasa ukisema pia msanii bora kwa A-list ambayo yuko nayo Cox, hebu ifikirie vizuri.
mwaka huu, mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana Mario achukue.
Okay.
Eh.
Nyimbo bora unaipa nini? Nyimbo gani?
Mwaka jana Jay Melody.
Jemele. Nyimbo ipi?
Ile nyimbo yake ile.
Nyimbo gani?
Anyimbo moja hivi. Sasa anajua nyewe ule. Dogo anajua ule.
Katoa mawe mengi.
Dogo anajua ule. Acha shirikishwa. Ana ngoma yake ndio nikumbushe kidogo niimbe.
Ipi sasa hiyo?
Achana na Marasta ule ameshirikisha. Ana ngoma yake Jay Melody ile.
Hebu msaidie ngoma. Ah, hiyo sasa hiyo ya mwaka huu.
Sio yake. Ameshirikishwa. Kuna nyingine ile.
Huu ndo mwanawezana.
Jay Melody.
Huu si uko Bad Nation.
Mbavu wewe, Mario. Hapo mzuri ndampiga makofi nimwambieni.
Huu si uko Bad Nation hiyo.
Eh, simtaki wewe dogo. Tuheshimiane. Kuna kangoma kama Jay Melody hapo katikati hapa. Eh, nikumbushe. Nikumbushe.
Melody mbona ana nyimbo nyingi bwana Cox.
Kuna kanyimbo bwana.
Ngoja.
Sambaratisha sitaki hiyo.
Hiyo si ya Genius Gene.
Sitaki hiyo. Samshirikishwa na wewe kwa luza. Nikumbushe.
Sasa hii mimi naenda kukumbusha.
Nikumbushe.
Naenda
Ndio anajua.
anajua sana.
Ndio anajua. Yule Mario mwenyewe hamwezi.
Naenda kutajia.
Kusema, ah wewe hiti kwa hiti hamwezi. Nikumbushe. Alafu niimbe kidogo.
Nakutajia ngoma za Mario. Kuna siwe, achana na hizi za kwenye album.
Jay Melody kuna ngoma yake, achana hiyo. Sambaratisha kuna ngoma yake.
Sawa, nakutajia kuna Baridi, kuna Mbali Nawe,
Hiyo. Hiyo.
Mbali Nawe.
Mbali na we.
Au ni kwa sababu tu unaipenda?
Ya Mario.
Jay Melody. Kuna saa.
Jay Melody tayari Mario. Ile ngoma ya Mario. Eh.
Oh, Rayvanny atulie.
Atulie kwa ile song save ya band. Sasa Rayvanny ngoma nyingi ambazo zime save ameshirikishwa remix. Kwa maana atulie, ni ubora atulie. Ila
Cox dawa yao nani? Tuzo yako hiyo ya comment bora.
hapo. Umesikia? Rayvanny aende kwenye nini? Msanii bora, sio nyimbo bora.
Msanii bora wapo kina Diamond bro.
Sasa do anajua dogo yule mwanangu kimataifa amejitangaza sana. Kwenye bora sawa aende. Ila kwa sio msanii bora. Umeelewa? Rayvanny aende kwenye msanii bora, sio nyimbo bora. Mimi naambia tu kweli leo hii hapa. Nilikuwa na mchawi poa, usinipende usinipende. Nyimbo bora ya mwaka ni Komasava ya Diamond.
Period.
Msanii bora Diamond. Labda tuseme komenta bora Afrika Cox dawa yao.